Namo hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika salimini salama salimini. Walisema wananchi Yanga wamesajili wazee, lakini hatimaye leo ukweli umejulikana. Je, ni wazee au sio wazee? Mechi ya leo tunaona kadi za njano zimetoka mbili, moja ikienda kwa Ibrahim Bacca, nyingine ikienda kwa Duke Abuya, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu mgumu kidogo kwa katika dakika za kwanza mpaka dakika 45, licha kwamba Mwamba Lusaka alifanikiwa kuzitikisa nyavu kipindi hicho cha kwanza hicho, lakini kipindi cha pili hicho ndo mambo alikuja kubadilika kabisa, ambapo wananchi walikuja kubadilisha mchezo kabisa ukawa tofauti na watu ambavyo walikuwa wanatarajia kuona mambo yakawa tofauti, wananchi ambapo wametakata na ushindi wa kibabe kwelikweli katika siku hii ya leo, ambapo tunaona wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0 katika dimba la Amaan Complex. Yanga mpaka sasa hivi wana mtaji mkubwa sana katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Yaani wana mtaji mkubwa sana wa mabao mengi. Tunaona mechi ya kwanza walishinda mabao 10 dhidi ya Italo FC mabao 10, lakini tunaona mechi nyingine raundi ya pili katika siku hii ya leo tunaona hawa ambao wameweza kucheza nao CB, tunaona wameweza kushinda Yanga jumla mabao 7. Mechi ya raundi ya kwanza goli 1, leo mechi ya pili tunaona mechi ya raundi ya pili tena wameshinda mabao 6, ukijumlisha unapata 17. Wana mtaji mkubwa sana wa mabao mengi katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Hatimaye umeibuka na ushindi, lakini kama kawaida mabao 6, ukichukua 5 mara 6 unapata 30. 5 mara 6 unapata 30, milioni 5 mara 6 unapata milioni 30. Umeibuka na kitita kingi kweli kweli cha pesa katika siku hii ya leo. Ukweli ni kwamba wamepambana, wamejituma, na ndio maana wameweza kuibuka na ushindi wote huo kibabe kweli kweli katika dimba hilo la Amaan Complex. Mpaka sasa hivi wameshatika katika hatua ya makundi kibabe kweli kweli. Unawaona wapi Yanga katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika kwa hiki ambacho wamekifanya katika siku hii ya leo? Unawaona wapi kwa jinsi ambavyo wamejituma? Je, unadhani nusu fainali watafika kwa mwendo huu? Wao ni yapi maoni yako kwa ushindi wa kibabe, ushindi mzuri ambao wameweza kuibuka nao katika siku hii ya leo? Usajili waliofanya nao ni mzuri kweli kweli katika mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Yani usajili ambao uongozi wa Yanga ambao wameufanya hawajabeti, yani wamesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, ndio maana leo tunaona ushindi jinsi ulivyokuwa. Ni furaha kubwa mtaani, ni furaha kubwa kwelikweli kwa mashabiki wa wananchi Yanga kwa hiki ambacho wameweza kufanya katika siku hii ya leo, kwa ushindi wa kibabe kwelikweli katika siku hii ya leo katika viwanja hivyo vya Amaan Complex, kwa jinsi ambavyo wameweza kuibuka na ushindi wa mabao mengi kabisa, milioni 30 ambazo wameenda kuzichukua. Ni yapi maoni yako? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo na sitaipitia.